Ishu ya Msuva Yanga ipo hivi. Unaambiwa pamoja na kuwepo kwa juhudi kubwa kwa uongozi wa Yanga za kutaka kuinasa saini ya winga wao wa zamani Simon Msuva kiasi cha kumtangazia dau la zaidi ya shilingi bilioni 1, bado amezigomea. Msuva aliachana na Yanga Julai 29, 2017 na kutua Difaa El Jadida ya Morocco ambayo aliachana nayo Novemba 10, 2020 na kuhamia Wydad AC kabla ya kuelekea Al Qadsiah FC ya Saudi Arabia ambayo mkataba wake ulifikia kikomo Juni 30, 2023. Chanzo chetu cha uhakika kutoka Yanga kimeliambia Sport Extra kuwa klabu hiyo ilikuwa kwenye mazungumzo ya kumtaka Msuva arejee klabuni hapo, jambo ambalo limekuwa gumu baada ya uongozi wa Msuva kukataa ofa ya zaidi ya bilioni 1. Na nukuu kilichozungumzwa. Hadi muda huu Msuva bado hajapata timu baada ya mkataba wake na Al Qadsiah FC ya Saudi Arabia kufikia kikomo Juni 30, 2023. Hivyo tajiri wetu GSM amejaribu sana kumshawishi Msuva arejee kukipiga Yanga, lakini uongozi wake umegoma na kusema bado unamtafutia timu nje ya mipaka yetu. Msuva alionekana sana kushawishika na ofa ya bosi wetu, ila upande wake wa usimamizi umegoma kiasi cha kuwafanya viongozi waanze kutazama mchezaji mwingine atakayeweza kuongeza nafasi katika safu yetu ya ushambuliaji baada ya Mayele kutoka, japo bado kuna uwezekano wa Msuva mwenyewe kupokea tena ofa hiyo, kilisema chanzo hicho. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo, umetisha kinoma noma. Yanga kazi ipo msimu mpya. Uongozi wa Yanga umewekea wazi kuwa kazi ipo msimu mpya 2023-24 kutokana na mipango makini inayosukwa kwenye timu hiyo. Yanga ni mabingwa watetezi wa ligi baada ya kukamilisha msimu wakiwa washindi wa kwanza. Pia walibeba ngao ya jamii na kombe la Azam Sports Federation. Timu hiyo imeshakamilisha utambulisho wa wachezaji wao ikiwa ni pamoja na Gift Fred kutoka Sports Club Villa ya Uganda, Jonas Mkude aliyekuwa Simba, Nickson Kibabage kutoka Singida Fountain Gate, Max Nzengeli aliyekuwa na kipiga Maniema FC na Yawa Tohula kutoka ASEC Mimosas. Akizungumza, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kuwa kazi kubwa itakuwepo msimu ujao kutokana na wachezaji wa timu hiyo kutimiza majukumu yao, na nukuu maneno yake: kazi kubwa ipo kwa msimu ujao na tunaamini tupo tayari kwa ajili ya ushindani kwa kuwa maandalizi yanaendelea na ambacho tutakifanya ni kuendelea pale ambapo tulipoishia. Mashabiki wanapenda kuona timu ikipata ushindi, nasi tunahitaji kufanya hivyo kutokana na ukweli kuwa ili ushinde ni lazima uwe na maandalizi mazuri. Hilo tunalifanyia kwa umakini zaidi, amesema Ally Kamwe. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.